Kuna tatizo pia la kuto kujishughulisha kufanya utafiti au tafiti mbalimbali kuhusiana na mazingira yetu ya kiuchumi.
Mm. Mm. Mhm.
Pasipo kufanya utafiti na kuyajua mazingira huwezi kutoka.
Mm.
Saa zote utakuwa unagonga viambaza ukidhani ndio milango, lakini sio yenyewe, kwa sababu bila kujua mazingira yako ya kiuchumi yakoje, hutaweza kujua hatua ya kwanza ya kuchukua.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Na hii inatakiwa vijana wote wajue kwamba bila kuyatambua mazingira yako ulionayo huwezi kufanikiwa. Utakuwa unajigonga hapa na pale, unajaribu lakini unakwama kwa sababu mazingira huyafahamu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Na sasa hivi nimegundua kwamba Watanzania walio wengi hawajui mazingira ya kiuchumi yalipo,
Mm. Mm.
yalivyo na yalivyojitengeneza, mfumo ukoje.
Mm. Mm.
Jana nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambaye alikuja ofisini kwangu kuomba ushauri kwenye masuala ya kiuchumi.
Mm. Mm.
Kamuuliza maswali kadhaa, nikagundua kitu kile kile ninachokutana nacho kwa Watanzania walio wengi,
Mm. Sawa sawa.
kwamba Watanzania hawajui au hatujui kwamba sasa hivi
Mm. Mm.
fedha imejitengenezea mikondo miwili
Mm.
peke yake, na ndiyo iliyopo.
Sawa sawa.
Kama unaitafuta hela,
Mm.
mahali pa kuipata maeneo mawili tu. Yaani hela sasa hivi inaenda kwenye maeneo mawili.
Mm. Mm. Mm.
Eneo la kwanza inaenda kwa aliye nacho,
Mm.
yaani mkondo wa kwanza ambapo pesa ina flow inakwenda ni yule ambaye anavyo tayari, kwa sababu yule aliye navyo ana dhamana, anaweza kukopa, anaweza kurudisha, yani anavyo.
Aliye na mm. Mm. Sawa sawa.
Na huo ni mfumo wa benki zote,
Mm.
na hela zinazunguka zinarudi benki, zinarudi, zinakwenda huko kwa watu, ni mzunguko wake.
Mm.
Kwa hiyo mtu aliye nacho sasa hivi, mwenye mali, ndiye anayenufaika, kwa sababu pesa zinaenda kwake na hazizuiliki.
Mm. Mm. Mm.
Na tunaelekea kule kwenye mfumo wa walio juu wanaendelea kuwa juu na walio chini wanaendelea kuwa chini.
Mm.
Lakini hela pia sasa hivi inaenda kwenye makundi sasa hivi, haiendi kwa mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Mtu mmoja mmoja ni yule aliye nacho.
Sio yule ambaye anaanza.
Yule ambaye hana kabisa, akiendelea kukaa nje ya mifumo hii miwili, aidha kuwa nacho au kuwa ndani ya kundi la uzalishaji, asitazamie kupata hela.
Mm. Mm. Na kikundi.
Huo ni mfumo.
Mm.
Sasa Watanzania hawataki kuelewa hilo kwanza. Kila mtu ambaye anakuja kwangu hana kitu, maisha yamepiga, lakini anatafuta namna gani yeye atoke.
Mm. Yeye kama yeye.
Hauwezi kutoka, kwa sababu yule aliye nacho hana mpango wa kukugawia, ana mpango wa kukutumia.
Mm. Mm. Mm.
Na huwezi kupewa mshahara wa 500,000 kama hujaingiza milioni 2.
Mm. Mm.
Tena hizo nimetaja kidogo,
Mm.
kwa sababu hizo milioni 2 zina kodi pale, zina malipo mbalimbali ya ISO, kodi za serikali, ina masuala ya pango unakofanyia kazi, kuna nini na nini na nini.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Kuja kukata hapo, bosi naye kuna kitu anakitazamia. Kwa hiyo lazima uingize la milioni 2 ndio uwe na uhalali wa kulipa 500,000.
Mm. Kwa kulipwa 500,000.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo usitazamie kwamba wewe utapata faida, utatoil, utatumika, lakini anayenufaika ni yule mwenye pesa.
Mm. Mm.
Pesa zinaenda kwingine ambapo ni papili, ni kwenye vikundi kama nilivyosema, kwamba kama unataka fedha uzipate, ama uwe nacho, una dhamana.
Mm. Mm.
Benki ikiuliza unaweka dhamana gani, unasema mimi hii hapa, na unazo hati za kutosha tu.
Mm.
Wewe utacheza na hela kama kawaida. Au ujiassociate, ujiunge na vikundi vya uzalishaji.
Na kikundi uzalishaji.
Pesa itaflow huko. Lakini kwa mtu mmoja mmoja kibinafsi na una hela, utabaki hivyo hivyo. Huo ni mfumo.
Sawa sawa.
Sasa vijana waliookoka sijui kama wanalijua hilo, na wako scattered, wamo kanisani, makanisani mwetu, lakini kila mmoja kivyake na analia, ana nauli hata ya kwenda kanisani, lakini wanalia.
Kivyake na mipango yake.
Wengine wamemaliza shule hawajapata ajira, waliopata ajira ni wachache. Kuna milioni kama 2 kila mwaka wanatoka vyuoni wanaingia mtaani, lakini ajira za serikali ni 400,000.
400,000, yeah.
Sasa wewe linganisha milioni 2
Na 400,000.
na 400,000, milioni 1 laki sita, wote wanakwenda mtaani wanatafuta ajira ambayo haipo.
1,600,000 wote wako nje wanatafuta ajira ambayo haipo.
Kwa hiyo unaweza ukaona ulinganishi, ratio yake ni mbaya. Umeona? Sasa hii ratio inaashiria kwamba kuna haja ya kuyasoma mazingira ya kiuchumi tulionayo.
Sawa sawa.